Kipindi maalum, kipindi cha watoto na sikukuu, na leo hii tupo katika maeneo ya Meli Nane. Hapa utaenda kujua mengi kupitia watoto hawa, nini wanachofurahia na nini wanachopenda. Nikwambie tu wewe mtazamaji wa Nahodha, usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Radhia Masud, utakuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi.
Mzima.
Poa sana. Unaitwa nani?
Abdul Wahid.
Abdul nani? Umekuja kufanya nini hapa leo katika kiwanja cha Meli Nane?
Nimekuja kufanya sikukuu peke yangu.
Umekuja na nani? Peke yako. Unaambia nini watoto wenzako ambao leo?
Naambia Idi njema.
Idi njema, asante mtoto mzuri. Umekuja na nani hapa leo?
Leo nimekuja na mamangu.
Umekuja na mamako. Kitu gani hasa unachokipenda katika hapa uwanja?
Tembea.
Bembea. Wow. Umekuja na nani hapa leo?
Leo nimekuja na mamangu.
Umekuja na mamako. Kitu gani hasa unachokipenda katika hapa uwanja?
Tembea.
Bembea. Wow. Na nani?
Abramani Atibu Haji.
Abrahamani Atibu Haji, unakaa wapi?
Fuoni wa ndani.
Pwani wa ndani. Umekuja na nani?
Na bibi.
Na bibi. Haya, okay. Na mtazamaji, naona pia watoto wengine hapa wapo wanafurahia, wanasherehekea. Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha watoto na sikukuu, na hapa naona akina kaka wapo ambao wameleta watoto wao kuenjoy hapa. Asalamu alaykum kaka.
Alayhi salam, jambo.
Vipi hali yako?
Nzuri.
Unaionaje hii sikukuu ya leo hapa Meli Nane ulipofika?
Sikukuu nzuri mbona?
Unawaambiaje ambao baba ambao hajatoka na watoto zao kuja kuwaleta hapa kuenjoy?
Na shauri watoke waje enjoy.
Sawa sawa. Mami, mambo?
Ah, huyo haongei huyo.
Wow, amependeza sana baba.
Huyu ndo anaongea huyu.
Nikushukuru sana. Ujambo, mambo mami? Unaitwa nani?
Khania.
Hajra nani? Unakaa wapi mami? Umependeza. Geuka basi wanaodha kuona umependeza mami. Tazama kule basi, umependeza. Nani amekuvisha leo?
Mama.
Unamwambia nini mama? Unamwambia nini mama leo alokuvisha ukapendeza? Ah, jamani, mbona umenuna kwanza? Baba hajakununulia zawadi? Hajakununulia zawadi baba eh? Basi mwambie baba akununulie, sawa? Aina mtazamaji, tunaendelea bado kuwahoji watoto wetu hapa. Mtoto amependeza sana. Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam.
Geuka mbele. Vipi hali yako?
Hali yangu nzuri.
Unaendeleaje?
Endelea poa.
Unaionaje sikukuu ya hapa Meli Nane na ubora wake zaidi?
Sikukuu ya leo ya Meli Nane nzuri mbona.
Unaambia nini wazazi ambao hawajaleta watoto wao katika kuenjoy na wanawacha waende tu peke yao?
Wamekosa uhondo siku ya leo kama alileta watoto wao.
Kweli eh? Sasa utoa nini? Toa maoni yako kwa wazazi ambao hawapendi kuwatoa watoto zao kama sehemu kama hizi za kufurahisha watoto.
Inatakikana kila sikukuu alete watoto katika viwanja kama hivi, wapate watoto wapate waone mazingira ya watoto wenzio wao wanapofanya, wanapopanda mapembea, wanapofanya nini.
Sawa, nikushukuru sana kaka.
Sawa poa.
Haya sawa. Na mtazamaji, bado tunaendelea watoto na sikukuu, na hapa tupo na akina baba hapa. Mambo mzima?
Poa.
Geuka basi wanaodha kwa mambo mzima.
Poa.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Luti.
Nani?
Luti.
Luti. Unakaa wapi Luti?
Meli Nane.
Meli Nane. Umekuja na nani hapa leo?
Peke yangu na rafiki zangu.
Umekuja peke yako na marafiki zako. Kipi ambacho kilichokuvutia sana hapa baba? Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani? Unakaa wapi?
Omar na Meli Nane.
Unakaa Meli Nane. Unaitwa Omar, unakaa Meli Nane. Kitu gani ambacho hapa unachokipenda Meli Nane? Hem, niambie. Kitu gani ambacho ukasema mie leo sitaki nikae nyumbani, nataka niende Meli Nane? Ukasema sikubali kama sijaenda Meli Nane. Kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka ukaamua kuja Meli Nane?
Kucheza, kupanda mireda.
Ndio, kupanda ureda na nini chengine? Mie basi tu nikupe nafasi, tuma salamu zako kwa watu watatu ambao unaopenda wanaokutizama hapa.
Luti
Wa kwanza.
na Isaka.
Mwingine bado hujamaliza mmoja.
Rashidi.
Piga hai basi kwa nini kwa Nahodha TV, waambie hai.
Hai.
Okay, asante sana. Na mtazamaji, bado tupo uwanja wa Meli Nane na tupo tunamwona mama hapa yupo na mwanawe anaenjoy. Asalamu alaykum.
Waalaikum pia
Habari yako mama?
nzuri za Afrika.
Nzuri, vipi hali? Unaionaje hii sikukuu mama?
Naiona nzuri tu kwa
Unaona? Sawa, asante. Kitu gani ambacho mama kilichokuvutia mpaka ukafika hapa?
mapembea.
Na unaambia nini wazazi ambao hadi hivi sasa wamekaa tu wanashindikiza watoto na watoto wenzao hawaleti katika kiwanja hichi cha kufurahishia, ikiwa ni mzazi naye pia ana wajibu wa kufika hapa kwa ajili ya kuenjoy na kuenjoy na wanawe? Nini unaambia mama?
Mimi naambia wazazi wenzangu walete watoto wao waje waenjoy, waje pande mapembea. Ehe, waje wafurahie na watoto wezi wao.
Asante sana mama, nikushukuru sana. Na mtazamaji wa Nahodha, bado tunaendelea hapa katika kiwanja cha Meli Nane, tunawaona watoto wazuri wapo hapa. Mambo mami, jambo. Sijambo. Mbele. Unaitwa nani? Unakaa wapi?
Asmina.
Unaitwa nani? Unakaa wapi?
Asmina.
Unaitwa nani? Azmina. Azmina, unakaa wapi?
Mbuzini.
Unakaa wapi Azmina?
Mbuzini.
Unakaa Mbuzini. Umekuja na nani hapa leo sikukuu ya Azmina?
Mama.
Umekuja na mama. Wow, mama amekununulia nini mpaka sasa hivi umefika hapa? Kakununulia mama. Hey, unamwambia nini mama? Unampenda sana. Asante sana mtoto Azmina, eh? Na mtazamaji, bado tupo na watoto hapa, tunaendelea kufurahi na kuenjoy. Geuka mbele. Mambo Unaitwa nani?
Poa. Arkamu.
Unaitwa nani?
Kamu.
Nani?
Arkamu.
Arkam. Arkam, unakaa wapi Arkam?
Kilimani.
Unakaa wapi Arkam?
Kilimani.
Kilimani. Umekuja na nani hapa leo Arkam?
Mama mdogo Hadija.
Umekuja na mamdogo. Unamwambia nini mamdogo? Unampenda? Akusikie. Mwambie mamdogo anakutizama nyumbani akusikie. Unamwambiaje mamdogo? Mwambie basi kitu mamdogo, ona kitu kwa mamdogo, akuleta sikukuu voi. Mwambie basi mamdogo.
Ananipenda.
Unampenda. Tuma salamu zako kwa watu wawili. Huna hata mama hutaki kumtumia salamu. Baba je, hutaki? Haya, asante Ikram. Na mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi cha watoto na sikukuu, na hapa tunamuona mfanya biashara ambaye anauza mishikaki hapa. Vipi hali yako kaka?
Hali yangu namshukuru Allah, namshukuru Mungu tu.
Unaendeleaje? Vipi biashara ikoje na inaendelea vipi mpaka hivi sasa?
Changamoto za biashara ni hivyo, tulikuwa dalili za mvua ndo ilikuwa zinataka kuturejesha nyuma, kwa sababu maeneo haya tumekodi. Isitoshe vile vile ilikuwa na wingi wa watu kidogo walipunguka, kwa sababu ukiangalia na biashara yenyewe sasa hivi pesa imekimbia. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ilikuwa kidogo inatusababisha kwamba kutuweka katika hali ya kiunyonge.
Sasa kwa upande wa mazingira, yani mazingira vipi yakoje nayo pia?
Mazingira tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba utaratibu wa kiserikali walivyotupangia kidogo unatusaidia kiupande fulani, kwa sababu tuna uhuru na tumepewa nafasi kubwa ya kuweza kufanya biashara na kujitawala.
Wito wako ni upi labda kwa serikali ambayo imekupeni hapa nafasi hii ya kuuzia biashara? Unajua nafasi ni ngumu kutoka mpaka kuipata. Wito wako ukoje kwa serikali?
Wito wangu mimi naiomba serikali izidi kutupa nafasi zaidi ya hapa, kwa sababu asikwambie mtu, kila kitu ni amani. Amani inapotawala, kwa hiyo unapata uhuru wa kuweza kufanya chochote kile ambacho unachokitaka kukifanya. Manifahamu. Kwa hiyo tunamwombea rais wetu, Mwenyezi Mungu anjalie, ampe uongozi zaidi ulio mzuri na ampe imani kama hiyo izidi kutawala na sisi tupate mafanikio kutoka kwake.
Asante sana, nikushukuru sana kaka.
Asante naye.
Nahodha, bado tupo katika kiwanja cha Meli Nane na tupo na watoto na shangwe lao jingi ambalo wanaendelea kulionyesha hapa kiwanja cha Meli Nane. Na mami, jambo.
Jambo swa. Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani na unakaa wapi?
Naitwa Hadija na nakaa
Mbele mami, unakaa wapi mami?
Nakaa Mfenesini.
Unaambia nini watoto wenzako ambao hawajafika hapa leo Meli Nane?
Naambia jitahidi kufika kwa sikukuu nyingine.
Ah, wow, vizuri sana eh. Unamwambia nini mama nyumbani ambaye amekaa pia hajafika hapa katika kiwanja cha Meli Nane naye pia kufurahia sikukuu hii ya Idi nne?
Namwambia naye atakuja sikukuu ya mfunguo mosi.
Sawa sawa, asante sana mami, nikushukuru. Na mtazamaji, bado tunaendelea kupiga stori mbalimbali na watoto. Na muona hapa Chimami amependeza mwenyewe, ameukoga. Mambo mami?
Poa.
Unaitwa nani mtoto mzuri?
Huzaima.
Unaitwa Huzaima. Umekuja na nani hapa Huzaima?
Mama.
Mama, unamwambia nini mama sikukuu ya leo mama?
Nzuri.
Unamwambia nini mama sikukuu ya leo? Kitu gani ambacho unamwambia mama? Tuma salamu zako basi kwa watu watatu. Mimi nakupa fursa ya kutuma salamu zako kwa watu watatu. Unatuma salamu kwa nani na nani?
Mama.
Ehe, mama, baba, mwingine.
Baba. Halo.
Halo, unaambia nini mama na halo? Unawapenda sana. Wow, asante sana mtoto mzuri anasema anawapenda sana mama, baba na halo yake pia. Na mtazamaji, bado tupo katika kiwanja cha Meli Nane na tunaendelea kupiga na story mbalimbali hapa. Tunawaona pia vibui vimekaa hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Fresh kabisa.
Fresh.
Niambie baba, umekuja na nani katika hapa leo sikukuu na una kitu gani ambacho unachokipenda hapa Meli Nane?
Nimekuja na ndugu zangu.
Umekuja na ndugu zako, kwa nini usije na wazazi mpaka ukaamua kuja na dogo zako? Eti, niambie basi, kwa nini leo usije na wazazi ukitizama leo ni Idi ya nne na Idi ya mwisho? Eti, kwa nini usije na wazazi?
Wameenda kazini.
Wameenda kazini. Kwani hawajui wajibu wao wazazi mpaka leo waende kazini?
Jui.
Hawajui. Nakupa fursa basi, tuma salamu zako kwa watu watatu.
Mama, baba, mjomba.
Naam, asante sana baba. Na mtazamaji, bado tupo tunaendelea kupiga stori na watoto, na hapa tunaona watoto mbalimbali wamefurahi na wamependeza pia. Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Hali.
Unaitwa Ali. Mwalimu, unakaa wapi?
Ngalawa.
Unakaa Ngalao. Umekuja na nani Ali?
Dad na kaka.
Umekuja na kaka. Nani amekupendezesha siku ya leo Halim? Niambie.
Dada.
Amekupendezesha nani?
Alopili.
Halo Pili, unamwambia nini Halo Pili? Unamwambia nini Halo Pili? Leo Halo Pili kakuvisha, umevaa mabuti, umependeza. Unamwambia nini Halo Pili? Ah, unataka kumwambia Halo Pili? Kweli? Basi we mchoyo, mwambie kitu basi Halo Pili akusikie.
Idi njema.
Idi njema. Wao, asante sana mtoto. Bado mtoto nzuri, niko na vibui hapa, tunaendelea nao kupiga story mbalimbali. Mambo kaka?
Poa.
Unaitwa nani? Unakaa wapi?
Naitwa Hilali na Kangalawa.
Unaitwa Hilali, unakaa Ngalao. Niambie Hilali, kitu gani ambacho hasa kilichokufanya mpaka leo ukaja sikukuu ya Meli Nane, usende Kariakoo, usende Garden, kitu gani ambacho kilichokuvutia hasa hapa Meli Nane?
Mama ameondoka.
Mama ameondoka, inawezekanaje mama kuondoka wakati leo sikukuu?
Kaenda kazini.
Kaenda kazini, hajui kama leo sikukuu mama watoto wanataka kutoka na yeye, eti niambie.
Sijui.
Kwa hiyo mama mbaya?
Aa.
Sio mbaya. Sasa kwa nini mpaka aondoke mama?
Ndo kaenda kazini.
Basi mwambie neno mama huko alipo kazini. Unamwambia nini mama?
Idi njema.
Unamwambia mama nini?
Idi njema.
Sema, tuma salamu zako kwa watu watatu. Tuma salamu zako kwa watu watatu.
Mama, baba, halo.
Asante sana baba, umetisha. Bado mtazamaji, tupo katika kiwanja cha Meli Nane na tutapiga story na watoto mbalimbali hapa. Mambo?
Sema poa.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani bro?
Abdul Suleiman.
Abdul nani? Fresh. Uko poa?
Uko poa?
Unaionaje sikukuu ya Meli Nane?
Nzuri.
Nzuri. Umekuja na nani hapa Abdul, niambie?
Na mama yangu. Na mama yangu.
Umekuja na mamako. Unamwambia nini mama ambaye alikufikisha hapa leo Meli Nane? Unamwambia nini mama?
Asante sana.
Unamwambia mama sasa mimi basi nikupe nafasi tu, tuma salamu zako kwa watu wawili.
Nampa salamu baba yangu anaitwa Leman na bibi yangu
Mwingine
na dada yangu aitwa
ipe hai basi Nahodha TV. Punga mkono kwa Nahodha TV.
Hai.
Okay, asante sana baba, umetisha. Na mtazamaji, bado tunaendelea kupiga story mbalimbali na watoto. Namuona hapa Timami naye amependeza. Unaitwa nani mami?
Naitwa Halima Musin.
Unaitwa Halima Hussein. Unakaa wapi Halima?
Chuini.
Unakaa Chuini. Umekuja na nani leo hapa?
Na bibi.
Umekuja na bibi. Unamwambia nini bibi? Unamwambia nini bibi?
Anipe zawadi.
Bibi akupe zawadi. Kwa hiyo bibi hajakununulia zawadi?
Kaninunulia
Kakununulia nini bibi?
zawadi.
Zawadi. Mwambie kitu basi mtazamaji ambaye anakutizama hapa Nahodha, unaambia nini watazamaji wa Nahodha?
Na mama.
Nawapenda sana. Asante mtoto mzuri. Na bado mtazamaji, tunaendelea kupiga stori na watoto mbalimbali. Naona hapa kina mababa wamependeza sana. Tupo katika viwanja Meli Nane na tunapiga stori mbalimbali na watoto wazuri ambao waliokoko hapa. Mambo? Mambo?
Poa.
Fresh. Unaitwa nani? Unakaa wapi?
Abduli.
Abdul nani?
Musa.
Abdul Musa. Kitu gani ambacho kilichokufanya mpaka ukaja hapa leo kiwanja cha Meli Nane Abdul?
Kufanya sherehe.
Kufanya sherehe. Wow, sherehe gani ambayo uko hapa ambayo ilikuvutia ukasema mie leo siendi Kariakoo, nabakia hapa hapa Meli Nane? Kitu gani Abdul niambie?
Kumechangamka.
Kumechangamka wao. Kwa hiyo Kariakoo hakujachangamka?
Pia kumechangamka.
Pia kumechangamka. Kwa nini sasa ukaamua mpaka kuja hapa Meli Nane?
Hapa karibu.
Unaambia nini watoto wenzako ambao hawajaweza kufika hapa leo Abdul?
Waweze kufika hapa mapema.
Basi mimi nikupe fursa tutuma salamu zako kwa watu wawili ambao unawapenda sana Abdul.
Mama yangu, baba yangu.
Unaambia nini baba na mama?
Afya Idi njema.
Asante sana Abdul, umetisha kabisa. Na mtazamaji, bado tupo na watoto wazuri tunapiga nao story. Na mtazamaji, bado tupo na watoto wazuri tunapiga nao story. Mambo? Mambo mami?
Nzuri.
Mambo?
Nzuri.
Unaitwa nani? Unakaa wapi?
Naitwa Haisam, nakaa Kazole.
Unaitwa unakaa Kazole. Umekuja na nani hapa leo kutoka Kazole mpaka Meli Nane? Umefikaje hapo? Umekuja na nani mtoto mzuri?
Na mama.
Umekuja na mama. Mama kwa hiyo amekuleta hapa mpaka hivi sasa. Mama amekununulia nini na nini? Eti mama amekununulia nini na nini? Jamani, kwa hiyo mama tangu fika hapa hajakununulia kitu. Eti kwa hiyo mama mbaya hakupendi? Ah, basi sawa. Okay, mtazamaji, bado tunaendelea kupiga story na muona hapa kakaangu ameshaini, amekoga, amependeza. Mambo?
Poa.
Uko poa? Shwari. Unaitwa nani?
Ibrahim.
Ibrahim nani?
Silima.
Kitu gani mpaka ikakufanya leo Ibrahim kuja hapa kuenjoy Meli Nane? Na kwa nini usiende viwanja vingine kuenjoy na watoto wenzako mpaka ukaamua leo kuja Meli Nane? Kitu gani Ibrahim?
Furaha yangu.
Furaha yako tumekufanya mpaka kufika hapa. Unaambia nini watoto wenzako ambao hawajafika hapa leo? Unaambia nini watoto wenzako ambao hawajafika hapa leo katika kiwanja cha Meli Nane?
Idul Mubarak.
Idi Mubarak kwao. Mama je, unamwambia nini nyumbani? Mama anakutizama sasa hivi pale, anataka kukuona Ibrahim, nini unamwambia mama yako?
Idul Mubarak.
Idi Mubarak. Basi mimi nikupe fursa tu, tuma salamu zako kwa watu wawili ambao unawapenda sana.
Baba na mama.
Baba na mama ndio unawapenda. Asante sana Ibrahim. Mambo, bado tupo na watoto wengine hapa, tunaendelea kupiga na story. Njoo kaka, mambo?
Poa.
Poa. Uko poa? Kweli? Naona umependeza kaka. Nani amekupendezesha leo?
Mama.
Mama ndio aliyokupendezesha? Kweli umependeza hivyo alafu unasema kakupendezesha mama kweli? Mimi mbona siamini kaka kupendezesha mama?
Kani
Au una wifi huku umemfuata? Usije ukawa umependeza hivyo alafu una wifi. Huna. Unaitwa nani na unakaa wapi?
Zahran Vuai Hamis, naishi Chuini.
Unaishi wapi Zahrani?
Chuini.
Kitu gani ambacho kimekuhamasisha mpaka ukafika hapa leo Meli Nane? Nataka nikijue na mimi nami pia nipate kuenjoy.
Kilichohamasisha kuja hapa mama.
Ndio. Kitu gani ambacho kimekupendeza zaidi hapa Meli Nane?
Mama kunipa nguo zangu za sikukuu.
Wow, asante. Unamwambia nini mama?
Asante sana kwa
Basi mimi nikwambie tu punga mkono kwa Nahodha. Wapi hai watazamaji wa Nahodha?
Haya.
Wow, asante, umetisha sana. Mtazamaji wa Nahodha, hadi hapa ndio mwisho wa kipindi hiki cha watoto na sikukuu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Radhia Masudi. Nikukumbushe tu basi mtazamaji wa Nahodha, usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare. Hii ni Nahodha Online TV. Kwa heri.